Tukisonga mbele ni kwamba wakulima wa miwa katika kaunti jirani ya Trans Nzoia wanalalamikia hasara ya mamilioni ya pesa. Hii ni baada ya miwa kuharibika katika mashamba kufuatia mvua inayoendelea, na ni hali iliyowaacha na zaidi ya ekari zaidi ya 200 za miwa mashambani zikiwa bila mazao.
Kulingana na Benson Giteri, walisusia kilimo cha mahindi na kukumbatia kilimo cha miwa ili angalau wapate faida, lakini wengi wamekuwa wakipata hasara kubwa kutokana na kampuni hizo za kusaga sukari kukosa kununua mazao yao kwa wakati. Hali hiyo imeacha wakulima wengi wa miwa wakihesabu hasara ya mamilioni ya pesa. Wanadai kuwa licha ya wengi kuzamia upanzi wa miwa, kuna uwezekano kuwa karibuni watautelekeza mmea huo na kutafuta zao mbadala la kuwakwamua kutoka lindi la umaskini.
Nimekuwa mkulima wa kilimo cha mahindi, nilikuwa nalima zaidi ya eka 1000. Na kwa sababu ya shida zenye tulipata wakati huo wa kuuza mahindi, tukasema tujaribie kilimo cha miwa. Si mimi peke yangu, nikajaribu kulima kilimo ya miwa ili kubadilisha maisha. Sasa Kenya kuna njaa, hata sukari yenyewe haitoshi Kenya, na ndio hii chakula inaharibikia hapa.
Wengi walieleza shida wanayokumbana nayo, huku wakitaka serikali kuingilia kati, kwani wakulima wengi wa miwa wanateseka. Wanasema kampuni ambazo zilikuwa zimewapa zabuni zimewacheza sere na huenda sasa wakachukua sheria mikononi mwao. Aidha, wanasema suluhisho lililobaki sasa ni kushinikiza kuhama kwa kampuni hiyo ambayo wanadai imewahangaisha sana. Wanaitaka serikali kuingilia maslahi ya wakulima wote, hususan mazao yao, na pia kutilia maanani ukulima, kwani ni uti wa mgongo wa taifa hili.
Kwa kampuni, mimi kitu ningeiambia isipochukua hii miwa kwa haraka, hatua ya kwanza nitafanya ni kuchukua legal action. Juu hao walikuja wakanipa permit, wakakata, hata mmoja wao ndiye alisimamia kukata akiwa ameleta wakataji.
Nyambura Kagia, NTV.